Huu mzigo unapoanzia ni mzee akiwa anasukuma toroli, amepata tenda ndogo walau apate chochote, familia iende ikale. Ghafla kuna mzimu unamtokeza mbele yake na unamwambia, kwani unajidhalilisha? Umevaa nguo gani hizi, unaendesha nini? Mwamba anamwambia, hebu sogea mimi nipite bwana, najua wewe umekufa. Sasa kwa nini wewe umekufa tena unataka sisi tulobaki tusiishi kwa amani? Nipishe bwana, hii ndio hela pekee mimi nimepata sasa hivi. Niache nifanye kazi. Sasa yule alompa kazi anashangaa, huyu mtu ananibebea mzigo ni chizi au vipi? Mzee vipi? Tuondoke, mbona unaongea na nani hapa? Ha, hamna mtu, nilikuwa naongea na hii toroli, unajua hili toroli halitaki kwenda, lakini kwenye maisha ukweli kuna mtu. Mzee akashtuka kutoka usingizini, ilikuwa ni ndoto. Kwa nini ameota ndoto ngumu kiasi hiki? Na akamwambia mkewe, nimeota ndoto mbaya. Anamgusa mwanaume, anaona hey, mimi sijafa, kwani vipi? Ulikuwa unaota nini? Jamaa anasema da, sijui kwa nini nimepata hii ndoto, lakini hii ndoto kama sio ndoto nzuri. Hii nyumba ni mpya, ndo ametoka kuinunua hii nyumba, sasa ndo amehamia kulala kwenye hii nyumba. Mzee anaota hii ndoto aloiota, yani kwa hiyo tafsiri yake mzee akahisi au hii nyumba haiko sawa, usije ukuta kuna mtu aliwahi kuuawa humu ndani, alafu mimi sijui tu watu wamekuja wamenishikisha hii nyumba wameniuzia. Hilo likapita, mzee akaendelea na maisha yake. Sasa kulivyokucha asubuhi, heka heka tena, maisha mengine yanaendelea kunako mjini. Kuna binti mmoja anaonekana amebeba begi la nguo limefungwa na vitambaa vyekundu, haongei na mtu yoyote, anatembea tu kwa anaangalia mbele, kiasi kwamba ukimtizama mpaka unahisi huyu vipi, akivuka barabara haangalii huku na huku. Huyu binti sio kiumbe cha kawaida, yani ni kama limzimu linatembea barabarani. Sasa kuna hapa katoto kanaitwa Joy, bila shaka mnaijua shughuli yake. Huyu binti mama yake ni chizi chizi chizi. So kuna sehemu kuna pagala amemfungia mama yake, yeye ndo anatoka anakuja kuuza maji. Pesa anayoipata anaenda kumsaidia mama yake, kwa sababu binti hataki mama yake azulule. Kuna wauni wako mtaani huku sio watu wazuri hata kidogo. Sasa binti akiwa anatembea na hii sekeseke lake la maji, huku nyumbani alikomwacha mama yake kuna wana hao walienda kwa mganga, wakaambiwa wakimpata mwanamke chizi wakimleta kafara zao zinatiki. Wana walivyopita hapo wakamuona huyu mwanamke, wakaona sasa kafara hii hapa imekubali. Mwamba akaja na kitambaa, ukimpangusa tu ukamziba nacho pumzi, akivuta hiyo hewa tayari unamchukua. Ghafla amefanya hilo zoezi limeshindikana, chizi kamtoa mbio. Mwamba akaja kumwambia mwanae, imekuwaje sasa, mbona hujamchukua? Anasema wewe baba sio poa. Yaani nimeenda na hiki kitambaa, nimemlambisha, nimemfutisha kwenye pua, hakuna chochote zaidi, amenitoa spidi. Mwamba akaona sio kweli, wewe unaandafia babu, tutatoboa kweli maisha haya. Haka katoto kakiwa kanatembea, kamemaliza kuuza maji hapa, kama kuna hisia kakaipata, kakahisi nyumbani kuna matatizo. Haka katoto huwa kana uwezo wa ajabu ajabu, kakajua mama yake yupo kwenye shida. Mwamba naye huku ndo anacheza na chizi ili amdake aondoke naye. Alivyocheza naye akambana pumzi, bana pumzi, hatua hii chizi kama hajaielewa. Mwamba akacheza naye kalukaluka, mwisho wa siku Mwamba akamdaka kweli chizi, na walivyokuja wote wawili wakashirikiana, wakambeba chizi, wakaenda wakamfungia kwenye buti ya gari. Sasa huyu mtoto tayari kuna element ameshaipata kuwa mama yake yupo kwenye shida. Dogo inabidi akimbie kwa mguu na maji ameacha huko huko, aje kuangalia namna gani anaweza akamsaidia bi mkubwa wake kutoka kwenye hili tatizo, kwa sababu watu sio wema hata kidogo. Yaani wewe una ndugu yako ni chizi unampambania, kuna mtu anaona ndo mchongo utakaompa hela yeye aende akafanikiwe. Wana wamemshatia kwenye ndinga, wanatembea. Dogo anaiona gari ile inaondoka, anajua kabisa mamangu amewekwa kwenye ile gari. Sasa mwendo wa gari na wewe unatembea kwa mguu, unadhani vitalingana? Yule binti tulomuona amebeba begi amekuja mpaka kunako nyumba ya yule mzee ambaye tulimuona ameota ndoto mbaya. Yaani hii nyumba wametoka kuinunua jana tu, leo kumekucha ndo kuna huu ugeni unakuja. Huu ugeni baba ugongi hodi, moja kwa moja unaingia ndani. Ulivyoingia mimi mpaka nimechoka, umeshatokezea ndani, unaenda ndani. Milango ya nyumba haihitajiki kufungua. Yaani binti akifika mlango unajipinda wenyewe, binti anaingia mpaka ndani. Anasema hatimaye nimerudi kwenye nyumba yangu, mlizani mtaniweza. Turudishwe huku barabarani. Dogo anaisimamisha ile gari kwa nguvu zake za ajabu ajabu, gari inashindwa kuendelea na safari. Wanatoka nje, mtoto nini? Wanataka kumpiga chuma mtoto, anawapiga mionzi, alafu anamtoa mama yake. Sasa mzee, leo ni usiku mwingine tena wa siku ya pili. Mzee anasema ndoto niliyoiota jana kiukweli inanipa wasiwasi sana, au hii nyumba haiko sawa, isije kawa hii nyumba haiko salama. Hizi mambo za dalali anakuleta tu nanunua nyumba, kuna nyumba nyingine huwa zina matatizo, na ni kweli haiko mbali na ukweli. Ndani ya hii nyumba kuna kiumbe kimeingia na kinasema hapa ni nyumbani kwake. Walizani kuwa wakimuua itamsaidia kitu, kwa kumbe inaweza ikawa kuna mtu aliwahi kuuawa humu ndani. Mtoto anamwambia mama yake, Mimi napambana mama, na nilisha kuahidi nitafanya kila niwezavyo kuhakikisha na kulinda. Hakika watu wabaya hawezi kukufanya kitu chochote ambacho wanakusudia. We baki hapa mama, mimi nataka niende tena nikahangaike tena, maana maji niliacha kule barabarani. Niende nikaendelee tena nitafute tupate walau pesa ya kula. Dogo ikabidi tena arudi rodi aende akafosi, bi mkubwa akamwacha mle kwenye ule mjengo wanaoishi, yani ni Mpagala. Mzee akiwa anaongea na simu huko ana drive, ghafla anashika breki, breki hazishiki. Anashika breki, breki hazishiki. Dogo akapata hisia kama kuna gari inakuja, alafu huyu mtu breki zimefeli. Alifanya nini mimi sijui. Ghafla gari ya mzee ilisimama, dogo yuko mbele ile gari. Mzee alikuja sema, mwanangu, sijakugonga binti yangu, sijakugonga. Dogo anasema niko sawa, hujanigonga. Anatembea anaondoka. Dogo alifanya vile kumsaidia mzee kwa sababu mzee alichokuwa anaenda kukutana nacho huko mbele ni mzinga. Mzee amenunua nyumba ambayo ina mauzauza, kwa hiyo yale mauzauza yanataka kumtoa roho mzee, na mzee alikuwa hajui chochote. Ikabidi ampigie simu fundi wake aje amrekebishie hii gari mara moja kwa sababu ghafla breki zimekataa zifanyi kazi. Mzee akaona sio kweli, yule mtoto mimi kuna namna amenisaidia, hebu ngoja nimfuatilie nimuulize, asije akawa ameumia ila ameogopa tu kuniambia. Mtoto anavyoondoka kwenda mama yake alipo, dogo anafuatiliwa na yule mzee pasipo kujua. Dogo akafika mpaka hapa nyumbani, mzee anakuja. Mama alivyomuona mzee akaona, wewe ni nani? Unamfuatilia mwanangu? Unataka kumfanya nini mwanangu? Akamlukia. Mama anaanza kuruka na mzee. Mtoto anasema mama mwache, usimpige, hana shida. Huyu mimi hajaniumiza. Mimi tu ndo nilimsaidia kwa sababu gari yake ilikuwa imekatika breki. Sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Usimfanye kitu chochote. Dogo anaulizwa vipi, uko sawa? Mzee anabidi amwambie huyu chizi, mimi bwana sijamuumiza mwanao. Ila sijui, yani nimekuja hapa nijue kama nimemuumiza nimsaidie. Ila pia hata kama sijamuumiza nije kumshukuru kwa sababu mtoto wako amenisaidia sana. Na dogo akamtuliza mama mukali, na mama akawa ametuliza mzuka, akatulia, mambo yasije akawa mengi, muda ni mchache. Sasa wakati mzee anataka kuondoka, huyu mama mwenda wazimu akamwambia, ni vyema usipite kabisa njia ya Salenda. Hiyo njia ya Salenda sio njia nzuri, yatakukuta makubwa. Ni bora kama unataka kuondoka, pitia hii njia ya huku Kinondoni, uende ukatokezee mbele kwa mbele, utafika tu Kariakoo. Mzee akajiuliza nisipite njia ya Sarenda, na akaambiwa kuwa makini na hiyo nyumba ulioinunua kwa sababu kuna vitu haviko sawa, ila pia usije ukakubali kuiuza maana utatapeliwa. Mzee akaona huyu ananiambia kitu gani? Nyumba nilioinunua na nyumba mimi mwenyewe naanza kuota ndoto za ajabu, ila pia ameniambia nisipite hiyo njia ya Salenda. Mwamba akaogopa hata kuendesha gari, akaja akamwambia kijana, tusipite njia ya Salenda, hebu tupitie njia ya Kinondoni, niache kwanza Kariakoo, kichwa changu hakiko sawa, nataka niende nyumbani, walau niende nikapumzike. Sasa muda si mrefu, huyu mtoto ni mtoto wa yule mzee ambaye tumemwona kule na wale vichaa. Anamwambia mama, kwa nini hujaja chumbani kwangu kuchukua nguo ufue, ila pia hujaja kusafisha chumba changu? Si ndio umeajiriwa kwa kazi hiyo? Mama anamwambia, baba yako amenizuia. Amesema nisije nikathubutu kabisa kukufulia kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na umekuwa upo kwenye wakati ambao unatakiwa ujifunze kufanya majukumu, hata kusafisha chumba chako mwenyewe. Binti anamwambia ukome, umeajiriwa kwa ajili ya hiyo kazi, nakupa nusu saa, huwa umeshafua nguo zangu zote na umepanda chumbani umesafisha chumba changu. Ole wako, hii kazi itakushinda, umenielewa? Mama anaona wewe mtoto unalaana, sasa hii kazi nishinde vipi wakati kazi mimi ndo nimepewa iko hivyo. Muda si mrefu baba amerudi hapa nyumbani akiwa amekaa na mkewe. Mkewe anapokea simu. Simu inasemaje? Mama anapigiwa simu, anaambiwa eti mume wa rafiki yake amekufa. Amekufa vipi? Amekufa kwa sababu amepata ajali kule Salenda Bridge. He, amepata ajali huko ile njia leo kuna ajali kubwa kweli imetokea na imesababisha vifo vya watu wengi na yeye akiwemo. Baba anauliza ni nini? Mama anasema si yule rafiki yangu mume wake amekufa. Ilikuwaje? Salenda Bridge, muda gani? Muda fulani. Ndio muda ambao mzee aliambiwa asipite kule kwa sababu akipita kuna la kumkuta litamkuta. Akajua wale vichaa sio poa. Walijuaje na kwa nini wametabiri vitu vimeenda kuwatokea watu wengine? Mzee akaona kuna kitu hakiko sawa kabisa humu ndani. Sasa mzee akiwa amewekewa chakula hapa anakula, ghafla yule binti aliyeingia humu ndani akiwa amebeba begi lake kichwani amesimama pembeni, ni mzimu hauonekani. Binti akapiga hiki chakula kimbola, mzee anataka kukila, mwanae akaja akamkwapua hiki chakula akamwambia mzee, hiki chakula sio salama, usikile kabisa, hiki chakula ukila utakufa. Binti akaenda akakimwaga kile chakula. Sasa huyu binti naye ni kama ana mawengewenge kichwani. Kama kuna kitu cha hatari kinatokea, binti kuna namna ufahamu wake unaweza ukajulishwa, lakini hana uwezo wa kuona kabisa, lakini Anaweza akapata dalili au ishara ya kujua kuna kitu hakiko sawa. Mama anakuja, baba amewaka kweli, wewe mtoto umechanganyikiwa, unanyang'anya chakula changu unaenda kutupa, hiyo adabu ya wapi? Mama anakuja, ikabidi asaidie. Kwani kuna nini? Eti ananiambia ni kila chakula nitakufa. Eti ananiambia ni kila hiki chakula nitakufa. Nitakufa vipi? Mama akamwambia taratibu, punguza pressure, kila kitu kiko sawa. Humu ndani kweli kuna shida, kuna binti ameingia humu ndani lakini hakuna anayemuona. Muda huu binti anamfuata huyu mtoto wa bosi huko chumbani, ananuna kweli. Kwani unaniharibia mipango yangu? Mimi nataka nimuue. Kwani amekuja kununua nyumba yangu? Hii nyumba waliniua wakaninyang'anya. Sasa sisi hatujui, tumenunua tu. Binti anaanza kusema mbona kama nahisi kuna kitu. Namuhisi kama kuna mtu yuko humu ndani. Kuna nini humu ndani? Binti anavyoongea hili linanuna kweli, linaona binti anapata hisia na anahisi kuna kitu. Mzee usiku ameshindwa kulala, anamwambia mkewe humu ndani kuna kitu hakiko sawa. Mimi sijui kama mke wangu wewe unaona, ila hii nyumba kuna kitu hakiko sawa. Mama anasema ni uoga wako bwana, hakuna kitu chochote ambacho hakiko sawa humu ndani. Mzee kulivyokucha asubuhi, ikabidi aje mpaka kunako ule mjengo, kwa sababu tayari ameshajua kuna watu ambao wanaweza wakamwambia vitu na vikatokea kwenye maisha yake. Muda si mrefu yule chizi kachukua mbakola anataka ampige mzee, mtoto akashika tena na akasema mama usimpige, mwache, huyu ni rafiki yetu. Mzee alikuwa amewaletea zawadi kidogo na wao walau wapate chakula wale, na akaja kumshukuru kwa sababu jana alimzuia asipite Selander Bridge na ilitokea ajali kubwa ambayo huenda ingesababisha kumtoa mzee uhai wake. Sasa leo akiwa amerudi nyumbani, mzee anashangaa mtoto wake alileta mwanaume humu ndani na akamletea noma mlinzi kiasi kwamba ikabidi aruhusu huyo mwanaume aingie humu ndani. Mlinzi akamuita baba na akasema, mzee, hili mimi nimeshindwa kulificha, ngoja tu nikwambie. Kuna nini? Uliniambia binti yako nisimruhusu kutoka nje kabisa, na pia ukaniambia nisiruhusu mtu yoyote humu ndani. Leo kuna dogo mmoja amekuja amegonga geti, binti yako amenitukana sana, na mwisho wa siku akalazimisha huyo mtu aingie. Ameingia, binti yako ana mwanaume huko nyuma, we nenda utawakuta wamekaa na mwanaume. Muda si mrefu mzee anakuja anamkuta binti yake kweli yupo na mwanaume. Ah, baba huyu hapa, maana alikuta kama wamepakatana. Aka, kwa hiyo huyu ni nani na imekuwaje? Hebu ondoka hapa kwanza, ondoka. Binti akafukuzwa, mzee akabaki na kijana. Akamwambia kijana, hivi wewe una akili timamu? Unajitaka? Huu binti amekwambia kuwa anamiliki nyumba anaishi mwenyewe au amekwambiaje? Ah, unajua mzee, mimi hapa, unajua mimi nauza unauza nini? Sasa sikia nikwambie kijana. Unajua wewe hauna mtoto kama yule. Vipi kama nyumbani kwenu ukiwa na wadogo zako, alafu ukarudi ukakuta kuna mwanaume amekuja mpaka kwenu afu amekaa anatongoza wadogo zako, utajisikiaje? Kwa dogo unatoka huko ulikotoka unakuja kunitongozea mwanangu hapa kwangu, si ndio? Mwamba alitukanwa na mzee akamwagiwa maji, nitakupasua uongo mpumbavu. Siku ukija kukanyaga hapa kijana, kitakachosikika ni pa. Sasa sijui kama utaisikia au utakuwa tayari umeshakufa. Aliondoka huku na mlinzi anamshushia maneno, akaondoka ambia mpumbavu, utakuja kupigwa mashine huku mpumbavu, utakuwa tunawapaka tu mafuta. Baba alimind sana binti na akamwambia binti, wewe umechanganyikiwa, unawezaje kuleta wanaume ndani ya nyumba yangu? Binti anasema sasa baba, si ni bora nimemleta hapa ndo sehemu salama. Je, kama ningekubali kwenda kukutana naye huko hotelini au kwenda huko kwake, haujui kama ndo ningeisha hapa? Si unaona? Ambia kwa umechanganyikiwa, kwa hapa kwangu ndo sehemu salama, wewe kuchukua wanaume ukaniletea. We binti, mbona unakuwa mpofu hivi? Kwa nini mama yako anakufanya wewe mtoto unakuwa hivi? Akaja kumwambia mama yake, maana mama alisikia mzozo. Kwa nini huyu mtoto lakini anakuwa hivi hivi? Huyu mtoto ana matatizo gani? Analeta mwanaume mpaka ndani ya nyumba na wewe upo tu unatulia usemi. Ah baba, unajua mambo ya mabinti haya, taratibu, labda ni rafiki yake. Rafiki yake ndani ya nyumba yangu analeta mwanaume, unasema rafiki yake. Mbona unatetea upumbavu hivi? Huyu mtoto unajua kuwa unamharibu. Unajua huyu mtoto anakoelekea ni kubaya sana. Kwa mimi nisipokuwepo, wewe na mwanao kuna vitu mnavifanya ambavyo sio sawa kabisa, si ndio? Mwanamke, unajua mume wangu, haya yaishe, mambo yasije akawa mengi. Binti akamfuata mlinzi akamwagia maji. Kwa nini unakuwa mbea? Domo lako haliwezi kutulia, linacheza muda wote. Baba alivyomuona mlinzi amemwagiwa maji, baba akamind. Baba alimind kinoma huyu binti na binti akachezea makofi. Mama akaja juu. Kwa nini? Kwa nini unampiga? Haiwezekani. Sasa si ni maji tu amemwagia, kwani hao maji yanamuua? Baba akasema sikiliza mlinzi, nikwambie. Wewe ni mkubwa kuliko yule binti. Ikitokea siku nidhamu yake imekuwa mbovu, Ameshindwa kujua namna gani anapaswa akuheshimu. Mkunje na umpige hazo. Nataka umpige mpaka nikute niseme yes, kweli umemnyoosha. Mama akamwambia, subutu we mpumbavu, hii nyumba kama unaitaka sikuja unyosha hata kidole kwa binti yangu ndo utaona nitakukwida. Jamaa anasema mama unazingua, yani binti anafanya vitu vya ajabu, halafu mnakaa mnafumbia fumbia tu vitu vya ajabu, mnashindwa kuona kama huyu mtoto kuna vitu anafanya anakosea. Sasa leo ni usiku, mzee akiwa amekaa anaendelea kuratibu mambo yake ya biashara. Ghafla yule binti ambaye yuko humu ndani na hawajawahi kumuona anamtokea mzee na anamwambia, kwa nini umekuja kuninyang'anya nyumba yangu? Hii ni nyumba yangu. Mzee anasema hii mimi ni nyumba yangu. Wewe kwanza ni nani, umeingiaje humu ndani? Milango tumefunga. Wewe ni nani umeingia? Mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu, tokeni kwenye nyumba yangu. Mzee anaona hii nyumba mimi nimenunua. Huyu ni nani? Binti mara anatokea huku, anatokea upande wa pili, anamkaba mzee. Mzee akakurupuka akaona kuna kitu hakiko sawa humu ndani. Huende ikawa kuna shida mimi sijui. Mzee mbio mbio mpaka kwa wale vichaa wake, kawatia kwenye gari, njooni nyumbani kwangu mnisaidie. Maana walishawahi kumtabiria pia ndani ya nyumba yake kuna kitu hakiko sawa. Pote ya pote itakavyokuwa na iwe, mkewe hajamwambia chochote, kaja kawachukua watu kaingia nao humu ndani. Mama ni analeta mawenge baada ya kuingia humu ndani, watu wanashangaa tu. Sasa mzee, mbona umeenda kuleta vichaa ndani ya nyumba? Shida iko wapi? Mzee ndo anajua hawa vichaa wana msaada gani, maana wewe ukiwaona unaona ni vichaa, lakini mzee amegundua watamsaidia. Kichaa moja kwa moja akaondoka mpaka chumba cha binti, mtoto wa yule mzee. Alipofika akaanza kumwangalia binti. Binti anasema, wewe chizi wa wapi? Mbona mmeingia nani? Wewe ni nini? Kelele kweli, mikelele ya kutosha hapa, heka heka ni nyingi. Chizi anazingua, funga mlango asitoke, funga geti mlinzi, pambana na huyu asije akaondoka. Hawataki kabisa aondoke. Mlinzi alianza kuleta maluelue, wakaanza kucheza na chizi. Chizi akasahau kama alikuwa anataka kuondoka, akarudi akaingia ndani ya nyumba ya mzee. Mwanamke akawa mbogo, inawezekanaje? Unaenda unaokota vichaa unaleta kwenye nyumba yangu? Yaani vichaa waje kufanya nini? Mzee anasema wewe wawaona vichaa, lakini mimi najua wana msaada sana. Wewe hutaki tu kunielewa. Humu ndani kuna shida. Kuna viumbe tunaishi navyo humu ndani sisi hatujui. Hawa vichaa ndo watakaotusaidia. Wewe umechanganyikiwa, mambo gani unakaa? Kwa ukilala tu ukiota ndoto unachukua. Sasa shida si ndio hiyo umeileta? Umeenda kuokota takataka unaleta ndani humu. Vichaa, tutaishije na kichaa humu ndani? Vipi tukipata matatizo? Vipi hata ikitokea hata akamuua mtu humu ndani? Wewe unamwamini vipi kichaa? Mzee akasema huyo kichaa ambaye wewe muamini, mimi hapa wataishi hapa hapa. Mama ni anawashangaa, anachukia kweli, yani anachukia, anatamani awatimue. Baba leo alivyosepa yupo, vichaa inabidi watimuliwe, watoke humu ndani. Mama kamata mlinzi, beba shika huyu kichaa atimuliwe. We kichaa kafika hapa kalianzisha vagi. Kichaa alikiwakisha, alikinukisha kinoma noma. Mama ameshika manati ni anawalenga manati humu ndani, anawagonga manati, wote wamekimbia. Binti anaenda kumtuliza mama yake. Sasa huyu kwa sababu si ni mama yake, kwa hiyo anaweza akamtuliza na mama akatulia. Mama akifanya fujo, mtoto anaenda anamtuliza mama atulie, aache wenge, asiendelee kufanya fujo humu ndani. Mambo alikuwa ni mengi mpaka mzee akarudi. Mzee alimind sana mkewe. Mimi naondoka, watu wangu nataka kuwafukuza. Unajua wana msaada gani hao watu kwenye maisha yangu mpaka wewe unataka kuwafukuza? Usiku watu wote wakiwa wamelala, yule mwenye begi lake humu anaanza vioja. Leo sasa ndo anataka alifungue ili begi. Begi lilikuwa limebeba nini sisi hatujui. Kabla hajalifungua lile begi, ni usiku wa manane, yule chizi macho yanambadilika. Kuna mionzi miekundu inatokea kwenye macho. Anapewa message kuna shida inatokea humu ndani. Yule binti ambaye ndo mtoto wa huyu mzee, naye huwa ana hisia hisia za kichawichawi, naye akili inamluka, akatoka nje usiku ule ule. Chizi na mwanae wakatoka nje, hawa wote wana nguvu za ajabu. Begi kabla halijafunguliwa wakaanza kumwambia binti, binti ni bora uondoke urudi ulikotoka. Binti anasema hapa mimi ni kwangu, hii nyumba mimi ni ya kwangu. Chizi anamwambia hii nyumba sio ya kwako. Huyu anayemiliki hii nyumba aliuziwa. Walokudhulumu wewe nyumba sio huyu, ni wale ambao walimuuzia huyu. Hana kosa lolote, amemiliki na anamiliki kihalali, maana amenunua kihalali wala hajaitapeli. Hakuna, mimi hapa ni kwangu, nataka nikae kwenye nyumba yangu. Familia ikasikia mikiki mikiki na kelele huko nje, wakaja kuchungulia. Hili bato anayelicheza chizi na mwanae pamoja na mtoto wa humu ndani ndo anaiweza hii show.
Baba, vilianza kupigwa vimbola, yalikuwa yanatupwa makombola ambayo yakikukuta kama ni mweupe ni lazima uzime. Binti alipigwa mpaka akayeyuka akapotea. Hawa wote wakalala hapa wakawa wameishiwa pawa, yani nguvu imepungua. Mama anakuja anamshika binti yake anamnyenyua, hawa nao wamelala. Kumekucha leo asubuhi, mama anasema kiukweli sikutarajia wala sikuwahi kutegemea kama kuna viumbe tulikuwa tunaishi navyo humu ndani, sisi hatujui. Mzee anasema mimi nilikuwa najua, na hawa watu mimi nilikuwaokota nikawaleta hapa, nilijua wana msaada, kwa sababu ile siku ambayo ulisema mume wa shoga yako amekufa, hawa mimi walinitabiria nisipite ile njia, kwa sababu waliniambia ningepita kule huenda ningekufa. Chizi kuna muda analeta mapepe, akishika panga mlinzi anatubu. Sasa huyu chizi na huyu mlinzi kama zinaiva, wakikaa wanaleteana uwaluwalu, chizi anafly, mara wanatembea kama ng'ombe, ndo maisha yanavyoendelea. Sasa mambo yakawa mengi hapa kidogo. Leo dokta alikuja humu ndani kwa sababu kuna shida ilitokea, ikabidi DNA zipimwe humu ndani. Zilivyopimwa DNA za watu humu ndani, inasadikika kuwa dokta anatoa majibu baada ya kupima hivyo vipimo vya DNA. Inaonyesha kuwa huyu binti yao ambaye wanaishi naye humu ndani, huyu binti DNA yake inakataa, haiendani na yoyote kati ya hawa wazazi wake. Manake huyu binti ni kama sio wa kwao. Alafu yule mtoto wa chizi na huyu binti ambaye ndo anaishi humu ndani kama mtoto wa hawa wazee, DNA zao zina mechi, inaonekana ni watoto ambao wamezaliwa na mama mmoja. Alafu huyu chizi DNA yake pamoja na huyu mama mwenye nyumba inaonekana the same. Kwa hiyo inawezekana mama mwenye nyumba huyu chizi ni mtoto wake. Inawezekanaje dokta? Mbona unataka kutuchanganya? Hii habari imekuwa ngeni. Inawezekanaje kuwa hivyo? Mimi mtoto wangu niliyemzaa mbona alikufa? Mama ikabidi afunguke kuwa aliwahi kuzaa huko zamani. Mume wake alikuwa amesafiri, hakuwepo kabisa ndani ya nchi, alikuwa ameenda kupambana kutafuta ugali moto. Mwanaume akiwa ameenda kupambana kutafuta ugali moto, Mungu alisaidia mwanamke siku anataka kujifungua akampigia simu huyu dokta. Dokta alikuwa hayupo, alikuwa nje ya mji. Akamwelekeza mama aende kunako dispensary ya huyu dokta, akienda atapewa matibabu. Mama kwa kuwa chupa iliwahi kupasuka, hospitali kwa huyu dokta pakawa mbali, akaenda kunako hospitali nyingine. Mama alipoteza fahamu, alipokuja kuamka alijikuta amelala, yuko odini, ila pia yuko na mtoto ambaye amekufa. Kwa mama alizika kile kiumbe akijua mwanaye ambaye alimzaa yeye alikufa, lakini kumbe kwenye maisha ya ukweli mtoto wake ambaye alimzaa hakufa, ila mama aliambiwa mtoto wake alikufa. Ina maana inawezekana mtoto wake aliuzwa. Hizi stori zote zinatolewa, mtoto wa yule mama anasikia. Huko nje wanaambiwa chizi kaanguka. Wanatoka nje kuja kumuona chizi vipi? Chizi anasema mama, mama naomba unisamee sana. Mama naomba unisamee. Mimi ni mtoto wako. Ulidanganywa hospitali kuwa mimi nimekufa, lakini mimi sikufa. Ulipewa tu mtoto mwingine na mimi nikawa nimeuzwa kwenda kwa watu wengine. Pia niliishi katika maisha magumu sana. Wakati nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza, nilipata changamoto ya kupata uchizi. Nilipopata kichaa cha mimba ikapelekea mtoto wangu akachukuliwa akaenda kuuzwa kwa watu wengine, maana alichukuliwa mikononi mwa serikali. Ndo hawa wazazi wakaenda kumnunua mtoto wa kwanza wa huyu chizi, ndo huyu ambaye wanaishi naye. Maana hawa wazazi huyu mtoto sio wa kwao, walienda kumchukua maana hawakuwahi tena kupata mtoto. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuja kwenye hii nyumba nimekuona mama yangu na pia nimemuona mtoto wangu wa kwanza. Binti analia tu, anaona huyu chizi nilikuwa namchukulia baridi, kumbe ndo mama yangu wa mzazi. Baada ya kuendelea kulandalanda na maisha yangu ya uchizi, wauni tena wakanitia mimba, ndo nikazaa huyu mtoto wangu wa pili. Mama, hali yangu ni mbaya na siwezi kutoboa. Naomba uangalie wajukuu zako. Naomba walee sana wajukuu zako. Mimi kwenye haya maisha siku zangu za kuishi tayari zimeisha. Binti akaukata moto, ila wosia umeshanyooka tayari. Ni Mungu kumbe alitaka tu kumkutanisha huyu mtoto na ndugu zake, maana mama alikuwa chizi, akifa wewe utakuja kuwajua ndugu zako kweli? Binti akawa amewajua ndugu zake, mama akafa mikononi mwa ndugu zake, maana angekufa akiwa chizi angezikwa kama mzoga. Hatimaye sasa hata mazishi yake yatafuata utaratibu, mila na tamaduni zetu. Baada ya muda watoto wako hapa nyumbani. Huyu alikuwa anajua hawa ni wazazi wake, finally amejua kumbe hawa ni bibi na babu. Sasa bibi na babu na watoto wao inabidi wapambane kulea wajukuu zao, sio watu baki tena, bali ni wajukuu zao. Maana yule chizi alokufa babake ndo huyu na mamake ndo huyu.
Hii inaitwa Movie TAMUTZ. Kituo kinachofuata ni Movie Bank 1. Nenda pia katia saini, ulale upumzike, maana mambo ni mengi, muda ni mchache na kazi ni nyingi. Bye bye.